You build.
Mapenzi ya Mungu kwa ajili ya sie vijana ambao tumeokoka
And that is the love of God for the youth who are born again.
ni kwamba wakati tungali vijana tuandike historia.
By the time when you are still youth, let's write the history.
Na mimi nakuwatabiria kwamba utaandika historia katika jeunesse yako kwa jina la Yesu Kristo.
And I prophesy you write your history.
Utaandika historia kwenye familia yako.
You write history in your family.
Kama hakuna mtu amewahi kujenga nyumba, wewe utaijenga nyingi sana.
If no one has ever built a house for you, you build even more than one.
Kama wengine wanazalaga tu kunyumba, wanazaazaa tu kwa wadada, wewe utaolewa na heshima na utakuwa mama wa familia, utakuwa baba wa familia, utakuwa responsable.
If others just go and give birth, you'll marry and you'll be a woman of the family. You'll be a father of the family. And you'll be a responsible person.
Sema amen kama unakubaliana na mimi.
Say amen if you agree with me.
Nitafundisha tu kwa dakika 10.
I will just preach for 10 minutes.
Dakika 10 tu tutasimama tusome neno la Mungu.
We shall stand and read the word of God.
Tutasoma kitabu ya Mithali,
The book of Proverbs.
Mithali sura ya 17 mstari wa 17.
Proverbs 17:17.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku za taabu.
A friend.
Amen.
Amen.
Tunaweza kukaa kwa dakika chache tu.
We shall sit for only a few minutes.
Tunataka tujifunze
We shall teach ourselves
kanuni kuhusu urafiki.
the connection between the friends.
Kanuni kuhusu relation ya urafiki.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Unajua katika hii maisha kama hauna rafiki, kama hauna mtu,
You know, in this life, if you have no friend, if you have no one,
hauyaishi.
you haven't lived.
Hallelujah.
Amen.
Biblia iko nasema rafiki anapenda mtu siku zote.
The Bible says a friend loves a person all the days.
Siku zote ina maana siku za tabu na siku za furaha.
All the days. It means the days of chaos and the days of happiness.
Rafiki anapendaga mtu.
A friend loves another.
Ndugu, Biblia inasema anapenda siku za taabu.
A relative, because the Bible says, loves the days of chaos.
Yaani ukitaka ujue ndugu yako,
So if you want to know your brother,
utamjua wakati utapata shida.
you'll know him by the time you get a problem.
Utamjua wakati utapata matatizo, utapata magonjwa.
You'll know him by the time you get pandemic or you get any situation.
Hata kama ndugu iko mbali, hata kama hakusaidiaki,
Or maybe his very father doesn't help.
lakini wakati wa shida ndugu lazima ajitokeze.
So by the time of the problem, if a relative, it is a must, has to be shown.
Lakini Biblia inasema rafiki yeye ni wa siku zote.
But the Bible says a friend is for eternity.
Ina maana rafiki na ndugu ukifanya balance,
It means a friend and a relative, if you do a balance,
rafiki anaonekana kama ni muhimu sana kuliko ndugu, sababu ni wa siku zote.
a friend is more important than the relative because it's for forever.
Ndugu ni wa siku za taabu,
A relative is just for days of taboo, of problems.
rafiki ni wa siku zote.
A friend is the friend of everything.
Niko naomba Mungu akupatie rafiki ambaye atakupenda siku zote.
I'm praying for God to give you a friend who will love you forever.
Upate ukose, atakupenda.
You get, you lost, he will love you.
Ugonjwe ukuwe mzima, atakupenda.
Sick, alive, he will love you.
Uwe maskini, tajiri, rafiki akupende na akusaidie kutimiza ndoto zako.
Poor or rich, a friend will just continue loving you and will help you to fulfill your dreams.
Kwenye kitabu cha Samueli, Biblia inaongelea habari za Daudi.
In the book of Samuel, the Bible is talking about the words of David.
Alikuwa na rafiki ambaye anaitwa Jonathan, mtoto wa mfalme.
Had a friend who was called Jonathan, a son of a king.
Mtoto wa mfalme ni prince.
A son of a king is a prince.
Yeye iko destiny kukuwa mfalme kesho.
He is destined to be a king tomorrow.
Baba akikufa, yeye mtoto wa mfalme ndio anatakiwa kuwa mfalme.
If the king, the father, has died, the son will rule.
Sasa nani? Jonathan, ambaye iko na destiny ya kuwa mfalme, lakini sababu ya urafiki na Daudi akaona yeye hastahili kuwa mfalme, lakini akaona hiyo nafasi ya ufalme inastahili rafiki yake Daudi.
So Jonathan, who have a destiny to be a king, but because of a friend, and was David, so he wasn't supposed to be a king. He saw the place of being a king is worthy for David.
Angeweza kufanya kitu chochote Daudi akufe, yeye akuwe mfalme,
He could have done anything so that David can die, so that he can be a king.
lakini alipambana sababu ya urafiki na kuhakikisha kwamba Daudi anapata ufalme.
But he fought because of friendship to make sure that David can rule over the kingdom.
Mungu akupatie na wewe Jonathan wako ambaye atahakikisha kwamba unaishi ndoto zako, unafika kwenye ufalme wako.
May the Lord give you your own Jonathan, who will make sure that you reach your destiny and fulfill your dreams.
Sasa kuna kanuni ambazo lazima tujifunze.
So there are some things which you need to teach ourselves.
Ziko nyingi sana, lakini nitakwambia tu kama 5 au 6 kwa dakika chache.
There are so many, but I'll tell you only 5 or 6 because of the time.
Kanuni ya kwanza ya urafiki
The first thing to be with a friendship,
ni kwamba urafiki wa kweli
true friendship,
haipatikanagi ovyo ovyo.
it's not common.
Rafiki wa kweli hapatikani kirahisi, lakini anapatikana.
A true friend cannot be gotten like that. But he is there.
Na Mungu amekuandalia huyo rafiki.
And the Lord has prepared that friend.
Rafiki Nimesema ni mtu ambaye anakuwa na wewe wakati wote.
A friend He's a person who will be with you forever.
Na wakati niko naongelea rafiki,
And by the time I'm talking about a friend,
siko naongelea tuseme tu kwa Kiswahili au term yenye iko simple,
oh, I'm not saying it with Swahili or anything which is like that.
boyfriend au girlfriend.
Or maybe a GF or a BF.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukiambia mtu boyfriend
If you sell someone like a boyfriend,
kwa akili za kipagani,
on the understanding of the unbelievers,
we dada ukisema huyu ni boyfriend wangu,
when a sister say, ah, he's my boyfriend, they understand that.
wanaelewa kama ni mtu, yani mko na mahusiano ya tuseme kwa Kiswahili wanasema ya kimapenzi.
You have a connection which is beyond, which is a loving connection.
Lakini mimi siko naongelea ile aina, niko naongelea rafiki kama mtu wa kukusaidia kufikia destiny yako.
But I'm not talking to that. I'm talking about a friend. Like a person to help you to reach your destiny.
Kwamba watu kama hawa, mtu ambaye yuko tayari wakati wote kushughulikia matatizo yako,
Like these people, a person who's ready to battle with all your problems.
mtu ambaye yuko tayari wakati wote kujua kitu gani unakihitaji na anakusaidia kufuatana na uwezo wake,
A person who's ready to battle all that you need and so that you can be there.
hawapatikani kirahisi, lakini wapo.
They are not just found like that, but probably they are there.
Inawezekana ni mmoja tu iko, anaweza kawa hapa karibu, anaweza kawa mbali, anaweza kawa Amerika, anaweza kawa wapi, lakini iko.
Or maybe it will be one. Can be here very near, or maybe far. Can be in US, can be anywhere, but he's there.
Na Mungu lazima akukutanishe na huyo mtu, huyo rafiki ambaye wakati uko na stress unakosa ufanye nini, unamuita, anakupatia solution ya shida yako.
And the Lord definitely will make you to meet that friend. By the time when you have strength, you love what to do. You call that person and gives you a solution of your problem.
Ambaye wakati uko na maswali haina majibu, unampigia, anakusaidia kupata majibu.
By the time you have questions without answers, you call him and helps you to get the answers.
Awe mwanaume awe mwanamke, rafiki wa kweli unamhitaji.
A girl or a boy, a true friend, you need him or her.
Haleluya.
Amen.
Lakini hapatikanagi ovyo ovyo.
But he or she is not gotten like suddenly.
Unaweza kawa na marafiki wengi, lakini wa kweli
You can have so many friends, but a true one
hapatikani ovyo ovyo miongoni mwa wale wengi.
is not common or is not found in those whom you have.
Kwa hiyo wewe uko unaangalia marafiki zako wale ambao unawaitaga marafiki,
So observe the people whom you call your friends.
sio wale ambao kila saa ni kulilishana tu.
Not that the one whom you cry, you cry all the time.
Kama kuna rafiki kazi yake tu ni kukulilisha tu, mnagombana saa zote, alikusema kwa fulani, ilikuwa hivi, weka kwenye blacklist.
If you have a friend all the time you're fighting, he just go and backbited you, this and this. Blacklist and delete.
Unahitaji Joseph, unahitaji nani? Jonathan wako.
You need your own Jonathan.
Kanuni ya pili kuhusu urafiki
Second thing being friendship.
ni kwamba kila mtu
Like everyone,
hapa kisi
like how we are here,
tuko wadada na wakaka, tuko ndugu katika Kristo.
we are brothers and sisters. We are brethren in Christ.
Haleluya.
Amen.
Sababu mbele za Mungu, Mungu hatuonagi kama vile huyu ni baba, huyu ni mama.
Because in front of God, the Lord doesn't see us like this is father, this is mother.
Mungu anatuona kama watoto wake, si wote.
The Lord sees us like we are all his children.
Ina maana mimi na wewe mbele za Mungu sisi wote ni watoto.
So it is a must me and you in front of God. We are all one, we are all children.
Mimi niko kaka yako, wewe uko dada yangu katika Kristo.
I'm your brother, you are my sister. Full stop.
Hata mke wangu ni dada yangu katika Kristo.
Even my wife is also my sister in Christ Jesus.
Sasa niko nasema kanuni ya pili kwamba unaweza kawa na wandugu wengi katika Kristo,
The thing is, like, you can have so many friends in Christ,
lakini sio kila ndugu ambaye ni rafiki katika Kristo.
but not every Christ is a friend in Christ.
Miongoni mwa sie kisi tuko hapa wengi hivi,
Like how we are very many here.
unaweza kuwa na rafiki mmoja au wawili.
You can only have one or two friends.
Sababu rafiki ni mtu ambaye uko naye wakati uko close naye, anajua mambo ambayo ndugu hawezi kujua.
Because a friend, it is a person whom you are close to, is a person who knows what someone doesn't know.
Rafiki ni mtu ambaye yuko na wewe hata wakati ndugu haiko.
It is a person who's with you even without your relative.
Kwa hiyo miongoni mwa wandugu wengi
So in all the relatives,
lazima uwe pia na rafiki.
it is a must you have to have a friend.
Ndio maana Yesu, hata Yesu alikuwa na wanafunzi 12,
That's why Jesus had 12 disciples, but had a friend in those 12.
lakini alikuwa na rafiki katikati ya wale 12. Alikuwa na yule ambaye anampenda kuliko wengine.
Had the one whom he loved more than the others.
Lazima na wewe Mungu akupatie watu kama wale.
It is a must God has to give you those people.
Lazima na wewe uwe mtu, uwe rafiki miongoni mwa wengi, uwe rafiki wa mtu fulani.
It is a must you have to be a friend to someone else.
Niko na kazia kwamba bila mtu, bila rafiki unaweza ukafeli maisha.
Without a friend, you can fail in life.
Halo?
Are you there?
Halo?
Yes.
Kanuni ya tatu,
The third thing is,
Rafiki yako wa kweli, we kijana ambao umeokoka,
Your true friend, the youth who is born again, before him or her being your friend,
kabla ya kuwa rafiki yako lazima awe rafiki wa Yesu kwanza.
it is a must he or she has to be a friend of Christ.
Yaani ule boyfriend wako,
Or your boyfriend, or your girlfriend,
ule girlfriend wako, kabla ya yeye kuwa rafiki yako, jihakikishie kwamba ana Yesu, ana rafiki Yesu.
before he or her be your friend, making sure that as a friend called Jesus.
Sababu sasa yule ambaye ni rafiki wa Yesu akiwa rafiki yako, umepona, umebahatika.
So the friend of Jesus, if he's also your friend, you are healed. You have a chance.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo angalia wale marafiki zako.
But that's observe all the friends of yours.
Wangapi wanaendaga kanisani?
How many goes to church?
Ukimwambia mambo ya kanisa, yeye iko pembeni.
If you tell me how the church, things of church are, just say no.
Rafiki yako wa kweli, yule ambaye kabisa unasema hey, ule tunakuaga naye saa zote,
Your true friend is a person who say, we are together all the time.
mwambie kuja kanisani.
Tell him or her, come at the church.
Mimi niko rafiki wa Yesu, tukue kwanza sie wote tujue Yesu.
I'm a friend of Christ. If you are together, I need to know Jesus.
Alafu urafiki wetu utakuwa wa kweli.
Now that's how our true friendship will be.
Sababu msingi wa kweli wa kila relation ambayo inadumu na kuzaa matunda
Because the starting of the friendship, of any relationship that will last long, it is built on Christ.
imejengwa juu ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi sikuwake na rafiki.
I don't have a friend.
Ukitaka uwe rafiki yangu, rendezvous ya kwanza tutapatiana hapa kanisani.
If you want to be my friend, the rendezvous we shall get is here at the church.
Uwe Muislamu, uwe kama Buddhist, lakini kama ni rafiki tu, bwana, nitakwambia tukutane basi kanisani kesho.
If you are a Muslim, or maybe you are a Buddhist, but if just a friend, I'll just say you, let us meet at the church tomorrow.
Sababu najua namna ambavyo utakuwa unakuja kanisani,
Because you know you'll be coming to church.
ipo siku tu utakutana na Mungu.
There is a day you will meet God.
Iko siku utakutana, utasikia neno ambayo itagusa maisha yako na utaokoka.
There is a certain day, there is a word which you touch you and be born again.
Na kama tulikuwa nafanya business, tutafanya kubwa sana, sababu tumeamini sisi wote ni watoto wa Yesu.
And if you are doing business, we shall do a bigger business because we have believed that we are all children of Jesus.
Ule kaka akikutongoza huko,
If that brother calls you there and tell you Jesus or someone like this,
nakwambia hivi dada, kode, usimwambie usikatae.
and say, don't deny.
Unasikia? Halo?
Are you there?
Wadada, si wana wadragaka huko?
They drag you there on the ways.
Msikuwe nakataa.
Don't always refuse.
Hata leo wakikudragia watano, wewe kubali.
If today they drag you 5, just accept.
Lakini usikubali sema ndio.
But don't just say, yes, I believe.
Wewe mwambia kuja kwanza kanisani Dimashi.
You just say, okay, first come on Sunday at the church.
Ukianza fika kwa kanisa, tutakuwa naongea bien pale.
If you start reaching at the church, we shall start talking very well.
Tutakuwa tunaongea vizuri.
Yeah.
Alafu wakati amefika, amehubiriwa, wewe unakuwa wa kwanza kumuita.
So by the time when he reached, he's preached. You are the person to call.
Ulisikia nini leo kwa kanisa?
What did you hear at the church today?
Yaani unamtosha msije yenye alianzia, unampeleka msije ya kweli yenye inaweza saidia maisha yake.
So you remove him from the suggestion that he started, and you brought and you take him to the suggestion which will help his life.
Na kama siku moja mnaweza kawa mtu moja,
And if one day you will be one,
mtakuwa na msingi ya kweli ambayo inajengwa juu ya neno la Mungu.
you have a beginning which will be in truth and built on Christ.
Nikukute huku barabara na boyfriend mwenye haki yake kwa kanisa, utaniona sasa.
Let me find you on the way with a girlfriend, a boyfriend whom he doesn't come at the church. You will see smoke without fire.
Kanuni ya kufuata, mimi nabakia na dakika 3.
The fourth, a true friend
Rafiki wa kweli hawezi kukupongeza wakati unafanya mabaya.
cannot say,
Hawezi kukutia wakati unafanya mabaya, atakukemea.
oh, by the someone have done something, he will curse you or condemn you.
Na ukifanya mazuri atakwambia congratulations.
And if you do something good, you say congratulations.
Ina maana rafiki mzuri ni yule ambaye anataka quality zako ziendelee, uendelee kuwa mtu wa quality.
So a good friend is a person who wants you to have good qualities.
Hataki uwe mtu wa madhaifu.
Doesn't want you to be someone who's weak.
Ukifanya kizuri, kama unaimbaga na kuambia unaimbaga vizuri, anakutia moyo, yeye ndio anakukumbushaga enda kurepetition.
If you do something good, if you sing, they tell you that you sing very well. In
Yeye iko na madili ya pesa, anajua akifanya hivi akipita hapa anapata pesa.
terms of money, if he passes there, he will get money.
Hapo wewe anakuwa na kuficha ficha.
But for you, he just hides you.
Hawezi kuambia rafiki yangu unajua kuna siri.
Cannot tell you, my friend, there is a secret.
Na wewe jaribu kufanya hivi hivi utajipata.
You also try to do this and this. You even get something.
Kama